Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa.
Na mpenzi mtazamaji wa Iyamba Letu, ni kwamba hapa tunapatikana Kabumbe, ni kwenye mto, eneo la barabara ya taifa namba 5. Hii ni barabara ya kiukanda, barabara inayounganisha nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi jirani. Ni barabara hii ambayo inasaidia nchi ya Burundi. Barabara hii inaunganisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Zambia, na ni miongoni mwa barabara ambazo zimewekwa kipaumbele na Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki ipate kukarabatiwa ili bidhaa iwe inapita vizuri. Tofauti na mradi uliopo, mradi wa njia ya reli itakayounganisha nchi za Tanzania, Burundi, kutokea Uvinza kuja Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupita katika mkoa wa Kindu hadi kwenda huko Maniema huko. Sasa barabara hii ambayo ni miongoni mwa barabara muhimu inakuwa katika hali duni kama unavyoshuhudia pikipiki zinavyopita na hali inakuwa mbaya zaidi. Hapa tunazungumza na mwenyekiti wa shirika la raia katika mji wa Kabumbe kuhusu matatizo yaliyopo hapa, ambako unaona jinsi watu wanavyoshindwa kupita katika eneo hili. Kiongozi, ujambo?
Hatujambo.
Kwa majina?
Mwenengo umetoka Decartes.
Mwenengoma Etoka Decartes, tumetamani kuzungumza na wewe kama vile mwenyekiti wa shirika la raia hapa Kabumbe. Hali ya barabara wewe unaitathmini namna gani?
Ndiyo, kwa hali ya barabara, barabara sio mzuri kwa sababu tumekuwa muda mrefu barabara hii imeharibika, na tuko na viongozi kwanza ngazi ya juu na mpaka chini, lakini hatuyapata hata kitu moja juu ya barabara, banashinda kuitengeneza, na kila siku wanasema sema juu ya barabara. Tunachagua wabunge, wameenda wamerudia, wanasema juu ya barabara, na hivi tumefanya mandat moja hii miaka 5, wale wabunge ambao sisi tumewachagua wakati wamekuwa wangali huku, tumewachagua, wamesema kama watatengeneza barabara, na ni kitu ambacho hauwezi kifanya, wanakisema vile, na kwa sasa mpaka saa hatuyapata barabara mzuri na ni matope tu, na sababu ya ile usafiri umekuwa mgumu zaidi. Ndiyo.
Na kuna madhara gani ambayo yameshawahi kufanyika hapa?
Bo, madhara ni mengi sana, gari zimeanguka, mapikipiki zimeanguka na zimeua watu, biashara imeharibika, ni vile ni magumu mengi kabisa.
Lakini kuna daraja limejengwa pale, lile daraja tangu wakati gani?
Bo, daraja hili limejengwa tangu 2017 na mpaka sasa hatuyaona mafaa ya daraja hii, na ingilikuwa sasa hii daraja limejengwa ndiyo 17 ndio walijenga na wakaahidi kama watakuwa lijaza, na mpaka sasa hawayalijaza.
2017.
Hatujui kama wanasubiria nini wala mipangilio yao ni nini mpaka sasa. Raia inatega masikio na inaona jinsi vitu vinaenda, lakini hatuyarizika juu daraja.
Kama vile shirika la raia, unasema nini basi kutokana na haya magumu? Unatoa ujumbe gani kwa serikali?
Ndiyo bo, kama vile mimi mjumbe wa raia hapa Kabumbe wala localité ya Mukwezi hii, ninaweza sema kama serikali ya Chiongo. Serikali ni nini? Ni wale wadéputés ambao sisi tumewatosha mwi territoire wanaenda Kinshasa, na wanasema kama tukiwachagua watatengeneza barabara hii. Sasa ujumbe wangu ni hii, kama wakikuja tena wasitegemee kama tutawachagua kabla hii daraja haiyapanda, wasitegemee kitu mwa hii secteur ya Tanganyika, territoire ya Fizi, kama tutawachagua kama hawayajaza hii daraja ya kilalo hapa Kabumbe, sababu watu wanasumbuka sana juu ya maji. Udayere hivi tunaingia mwezi wa 4, maji na vimba mtoni inajaa, vitu vinaharibika, wafanyabiashara hawatapita tena kwa haraka, or raia inalipa tax.
Kabumbe inakadiriwa kuwa na watu wangapi?
Tumekuwa karibu 4,000 ya watu.
Na mpenzi mtazamaji wa Iyamba Lyetú DC, moja kwa moja hapa niko kwenye daraja hili. Unaona daraja limekuwa sasa limeota majani, kuna hata wadudu nyoka wanapatikana ndani ya daraja hili. Hili daraja hili limejengwa tangu mwaka 2017, serikali hii imejenga hii, mpaka sasa hakuna kitu kinachoendelea. Unaona majani matupu. Wananchi wanajiuliza kwamba hili daraja litazinduliwa wakati gani? Yamekuwa ni majani. Kutoka huku ni upande wa kaskazini, huku ni upande wa kaskazini ambako imetakiwa magari yanatokea upande wa Uvira kwenda upande wa Kalemi huko kusini. Lakini mpaka sasa tunavyozungumza, kama ulivyomfuata mwenyekiti wa shirika la raia, ni kwamba daraja halijatengenezwa, daraja halina daraja mpaka sasa halijazinduliwa. Magari yanakuwa yanapita ndani ya maji pale chini, na inakuwa ni hatari sana kwa usalama wa wananchi, kwa usalama wa wasafiri. Kama unavyoona gari moja hili hapa la wasafiri ni gari la kusafirisha wagonjwa, ambulance la shirika la IDS linapita kabisa katikati kwa maji pale. Na kwa mujibu wa kiongozi wa shirika la raia ni kwamba hili eneo magari mengi yameshafanya ajali yakapinduka ndani ya maji, hata pikipiki unaziona jinsi gani zinavyokuwa na magumu ya kusafiri. Ni kazi kwa serikali. Kuna baadhi ya wabunge walikuja wakati wa kampeni wakaahidia wananchi kwamba tuna barabara mfukoni tangu miaka ya 900, tuna barabara mfukoni, tuna barabara tunayo. Sasa wabunge wanafanya kazi gani kwa ajili ya kusaidia wananchi? Hili ni swala ambalo Iyamba Lyetú tumetamani kukagua na kuangalia miradi miongoni mwa miradi iliyoachwa mpaka sasa inakuwa katika hali ya uzembe. Nikutakie kuendelea kutufuata vizuri, tuko Kabumbe hapa.
Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Na mpenzi mtazamaji, natamani kwamba umeshaliona hili daraja. Hebu check tulikotokea huko, ndiko tulikotokea kwa kupanda hapa. Sasa kurudi huko imekuwa ni shida, ni zoezi, maana kama ukuwahi kufanya mchezo wa sarakasi inakuwa ni shida. Tunashuka namna hii. Wakati mwalimu mmoja wa sarakasi akaniambia kwamba unapofika eneo ngumu kama hili ni kujitoa hangani, kujitoa muhanga, ina maana hapa ni kuruka kama mwanasarakasi. Tunakwenda namna gani? Tunakwenda namna hii. Haya, haya, haya. Kuna kupumua na kuhema hema. Kuhema ina maana mtu anakwenda kwa haraka haraka. Sasa umeona tulivyoshuka hapa, ukikadiria hapa huu urefu wa hichi kina hichi ni kama mita ngapi? Sasa hebu niambie bibi kizee, mwananchi wa kawaida atapitaje hapa? Ni shughuli kwa serikali kuliangalia hili daraja na madaraja mengine yaliyomo katika mwambao na katika mtambazo huu wa barabara ya taifa namba 5. Na asante sana mpenzi mtazamaji wa Iyamba Lyetú DC pote pale ulipo, ni kutolea asante na shukrani kabisa kwa wakati wako ambao umetupatia kufuata matangazo yetu kutoka moja kwa moja hapa Kabumbe, ni tarafani Fizi, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumekuja kujionea wenyewe hali halisi ya barabara ya taifa namba 5. Umeona mto wa Kabumbe ni miongoni mwa mito muhimu ya Kivu Kusini. Umeona daraja lililojengwa na serikali kwa mujibu wa shirika la raia tangu mwaka 2017 mpaka sasa daraja hili bado kuzinduliwa, na ni madaraja mengi tu yaliyojengwa namna hii, lakini mpaka sasa hayajakarabatiwa, hayajazinduliwa. Na tayari zaidi ya raia 4,000 wakazi wa Kabumbe wanasema kwamba hawampi mtu kura daraja lisipotengenezwa. Wewe wasemaje? Utashawishije wabunge wakale watarajiwa? Nimshukuru sana dereva wangu Bitunza Rusia, upande wa pili kule wa kamera Tony Kambambili. Mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William mwana mfalme, na kutakia kila laheri.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV.